Wamefikishwa mahakamani. Maafisa wa upelelezi waliomba mahakama kuwazuilia washukiwa hao kwa muda zaidi ili uchunguzi ukamilike. Franklin Wallah anatuarifu zaidi kuhusu kesi hiyo na nyingine mahakamani.
Washukiwa watatu walifikishwa katika mahakama ya Makadara hapa Nairobi kufuatia mauaji ya Catherine Washeke Kimotho, mama wa umri wa miaka 78. Mwili wa marehemu ulipatikana kwenye shimo la maji taka nyumbani kwake huko Nyadhaini, Kasarani. Mmoja wa washukiwa Victor Ambei alikuwa mfanyikazi wa marehemu na inasemekana alimvamia mama huyo kwa kifaa butu na kumuua. Washukiwa wengine wawili ni rafikiye Victor na jamaa aliyenunua simu ya marehemu. Mahakama imeamuru washukiwa wazuiliwe kituoni Kasarani kwa siku 14 huku uchunguzi ukiendelea. Wakati huo mshukiwa wa utapeli Pascaline Peter ama Pasi Matreva alifikishwa mahakamani Makadara. Mshukiwa anadaiwa kuwalaghai watu zaidi ya shilingi 300,000. Ilidaiwa Matreva aliwaadaa kina mama kumpa pesa zao na kisha angewarudishia pesa zaidi. Aidha, mahakama ilikataa kumwachilia kwa dhamana na kuamuru azuiliwe rumande. Kesi itatajwa tarehe 26 Novemba mwaka huu. Na huko Butula, kaunti ya Busia, maafisa wa polisi wamemfikisha mahakamani mwanaume wa umri wa miaka 18 kwa madai ya kumbaka na kumuua mama mkongwe. Mshukiwa ni kitukuu wa mwenda zake. Hiki sio kisa cha kwanza ambapo kina mama wakongwe wameripotiwa kubaka na hata kuuawa na wavulana wenye umri mdogo. Wakati huo washukiwa wengine wawili walifikishwa katika mahakama hiyo ya Busia kwa madai ya kumpiga na kumuua mvulana mmoja aliyepatikana akimbaka mamake mzazi. Franklin Wallah, Runinga ya Citizen.
Na tukisalia katika shoroba za